Natafuta mshauri popote alipo, natafuta mwalimu popote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipindi hiki ambacho kinaitwa Haraka Iponye Ndoa Yako. Mimi naitwa Mchungaji Moyo ambaye nakuletea mafundisho haya na naamini kwamba mafundisho haya ni tiba sahihi kwa ndoa yako. Kipindi kilichopita kwacha na maswali ambayo nilijaribu kuuliza, ukipima safari ndoa yako unaona nini? Unaona tabu au unaona raha? Na je, ungepata nafasi ya kuunda ndoa nyingine, je, ungebaki na hiyo uliyokuwa nayo au ungeunda nyingine mpya? Na unafikiri kwamba mpya ambayo ungeiunda, je, ingekuwa bora kuliko hiyo ambayo unayo sasa? Kwa hiyo ni maswali ambayo najaribu kuachia hewani, lakini kabla tujaendelea, naomba tujue kwanza ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke ambao wanaishi pamoja kama mke na mume kwa kitu kimoja. Kwa maana hiyo watu hao ni mwili mmoja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 19:6 kwamba hata mmekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa maana hiyo, kwa ninyi wanandoa ambao kwenye ndoa, Biblia inaeleza kwamba ninyi sio wawili tena. Maana hiyo ndoa imeundwa na Mungu na Roho wa Mungu anakaa katikati ya ndoa na imeundwa kwa bondi imara sana. Biblia inaendelea kusema kwamba waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Inaendelea kukusina kusisitiza kwamba mwanadamu asihusike kuwatenganisha. Dunia haiko balance. Hiyo ni usiishi au usiendeshe ndoa yako kwa kusikiliza maneno ya watu. Kwa maneno ya watu au mtu mwingine asiendeshe ndoa yako. Hilo ni angalizo ambalo nimekupa. Lakini pia ambaye unahusika sana kuharibu ndoa za watu kwa namna moja au nyingine, Biblia inakuonya kwamba watu wameunganishwa na Mungu. Wewe kama mwanadamu wala usihusike kuwatenganisha. Na nikueleze tu ndugu yangu ya kwamba wanandoa ni kama watoto wadogo. Watoto wadogo wanapocheza pamoja kuna wakati wanapigana, alafu baada ya muda mfupi sana utakuta tana na wanasahau kama walikosana. Ndio maisha ambayo wanandoa wanaishi. Unaweza kukuta hapo kwenye vurugu kali ukafikiri kwamba hapa sasa ngoja na mimi nianze kuingiza vitu vyangu navyo vijua. Kumbuka hao ni kama watoto wadogo tu, wamekosana, lakini ndani ya muda mfupi watapatana, na wakipatana wanasahau kama waligombana. Kwa hiyo uwe makini sana, usijifanye kuwa mwalimu kwenye ndoa za watu. Kwa maana hiyo ndoa ni bondi ambayo imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ndoa ni taasisi ambayo imeundwa na Mungu mwenyewe. Na mke na mume kwenye hiyo taasisi ni waajiliwa. Hiyo basi mke na mume wanaitwa wanandoa, si wenye ndoa. Mwenye ndoa ni Mungu aliyefanya hiyo taasisi. Kwa maana mke au mume ni waajiliwa kwenye hiyo taasisi Mungu amefanya, ambayo ndiyo ndoa. Kwa maana hiyo wanandoa wanatakiwa kuiheshimu ajira. Kwa hiyo ndoa kama ni ajira kwa wanandoa, kwa hiyo unatakiwa kuheshimu ajira yako, lakini pia kumheshimu aliyekupa ajira hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, taasisi hiyo Mungu alifanya kwa malengo yapi? Kwa nini aliunda hiyo taasisi? Au kusudi la ndoa ni lipi? Maana wapo watu wengi ambao wapo kwenye ndoa lakini hawajui kusudi la Mungu kuhusu ndoa. Unaona ni mambo ya ajabu sana kuona kuna watu wanaishi kisheria hawajui kwamba swala la ndoa, jambo la ndoa ni la milele kwa maisha hapa duniani. Kisoma Malaki 2:15, Mungu anaonya sana juu ya watu kama hao ambao wanachafua taasisi hii muhimu sana ya ndoa. Mungu aliumba ndoa kwa makusudi yafuatayo. Kwanza tunaona kusudia kutatua tatizo la upweke au usaidizi. Tukisoma Mwanzo 2:18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa maana nyingine, kuna mambo ambayo mwanaume hawezi kuyafanya, anatakiwa mwanamke awepo. Kwa maana hiyo alimleta Hawa kwa Adamu kwa ajili ya usaidizi. Lakini jambo jingine ambalo Mungu alikusudia ndoa iwepo ni kuzuia kuwaka tamaa, yani ile hali ya kutamaniana. Tunaona na tunajua kwamba mahitaji ya tendo la ndoa ni ya kawaida kwa mwanadamu anapofikia umri fulani wa utu uzima, na kushiriki tendo nje Ya ndoa halali ni uasherati au uzinzi. Kwa maana hiyo, ili kuzuia hali hiyo, Paulo alijua, na ndio maana akasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 anasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamke awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe, kwa ajili ya kuzuia kuwaka tamaa. Manake jambo hili pia Mungu aliumba kwa kusudi la kustarehesha. Ni kama starehe. Kwa maana hiyo starehe isifanyike nje ya uhalali. Ndio maana nikueleza kwamba lazima tuheshimu taasisi hii. Kwa maana hiyo masuala ya uzinzi kwa wanandoa ni nje ya mpango wa Mungu. Lakini swala jingine ambalo Mungu alikusudia ni kuzaa watoto au kusaidia waumbaji. Na tukumbuka siku moja Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba atauzidisha uzao wake. Mwanzo 22:17 anasema, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Kwa maana hiyo Mungu hakukusudia kufinyanga udongo na kupuliza pumzi ya uhai kila alipotaka watu waongezeke, bali alimfanya Adam na Hawa kuwa mume na mke, na ili watumike kuongeza idadi kupitia tendo la ndoa. Kwa maana hiyo Adam na Hawa waliajiliwa, Mungu aliwaajiri kwa ajili ya kuongeza idadi ya watu. Kwa maana hiyo, kama nitangulia kusema kwamba hii ni ndoa ni kama taasisi ambayo Mungu pia alikusudia kupitia taasisi hiyo aweze kuongeza watu duniani. Ukisoma tena Mwanzo 1:28 Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawala samaki wa majini baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa maana hiyo mume au mke wanasaidia kupanua mipaka ambayo mmoja hawezi kuivuka. Kwa hiyo Mungu, haya ndiyo makusudi ambayo Mungu alikusudia ndoa iwepo. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpaka kipindi kijacho. Hebu nikuombee. Asante Mungu kwa baba, mama huyu ambaye amesikiliza kipindi hiki, na mbariki sasa wako aingie katika ndoa na kuleta amani katika jina la Yesu Mwokozi.
Kwa mume wako. Huruma ya Mungu inahitajika hapo, huruma ya Mungu kwa mke wako.